Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo tena nimekuja mbele zenu ni washauri, kwa sababu mimi nawapenda nyote wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Wiki iliyopita Mungu alinionyesha kwamba kuna wengi wanabebeshwa mizimu, kuna wengi wanabebeshwa mizigo, mizigo imeshawalemea kwa wingi, na wanabebeshwa mizigo na wachawi. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, Mungu aliniambia kwamba niwaambie hivi, wewe mahali ulipo kuanzia leo muombe Mungu aliye juu mbinguni, mwambie Mungu, kuanzia leo naomba unitwishe mizigo niliyobebeshwa. Kwa nguvu zangu siwezi. Mwambie tena Mungu aliye hai, endelea kunivua sura walionivalisha, sura walionivalisha. Mwambie tena Mungu, Mungu uliye hai, naomba nipatie nguvu za kushinda ugonjwa, za kushinda majaribu. Kwa nini? Mimi nikamuuliza Mungu, kwa nini umeniambia hivyo? Niwaambie wana wako, niwaambie kondoo zako. Eti kuna mabinti wengi hawaolewi kwa sababu wamevalishwa sura mbaya. Kuna vijana wengi hawaowi kwa sababu wamevalishwa sura mbaya. Kuna vijana wengi na wao wanabeba mizigo, mizimu, nakuta miili yao imeshachoka kwa sababu wanabeba mizimu bila kujua. Kuna wabinti na wao wanabebeshwa mizimu. Kuna wamama na wababa wanabebeshwa mizimu. Sasa ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu, mzigo hii umebebeshwa, huwezi kuishinda wewe kwa nguvu zako, na Mungu hawezi kukutwisha mizigo hiyo kama wewe hufanyi mapenzi yake. Sasa nawashauri kondoo za Bwana wenye tuko safari moja, ukitaka Mungu akutwishe, achukue hiyo mizigo uliyobebeshwa. Jambo la kwanza, kujitenga na dhambi. Jambo la pili, kuwa na upendo. Jambo la tatu, kumshukuru Mungu na kumheshimu. Huwezi kumwambia Mungu akusaidie wakati wewe unafanya mambo ya kumchukiza, ya kumkasirisha. Nitakutolea mfano. Ukiwa na watoto wengi, halafu mtoto mmoja anafanya yale anayokupendeza, unaanzia kwa nani kumpatia zawadi? Au tufanye mfano mwingine. Wewe ni bosi, una wafanyakazi, lakini kuna mfanyakazi anafanya kazi vizuri, anakupendeza. Nani utakayepandishia mshahara? Sasa na wewe ukitaka Mungu avitoe, akuepushe na mambo kama hayo, fanya yale yanampendeza. Wewe kuanzia leo fanya hivyo, utaona mkono wa Mungu. Mimi tunapozungumza hapa, mama yangu alikuwa ameniwekea mizimu sita. Mizimu sita. Kuna baadhi ya wazungu niliwatafuta kipindi hicho nilikuwa sijaokolewa, nikawatafuta wanajiita wa psychic. Walivyokuja kupima akasema, we unaishije mizimu sita? Na mimi hapo nilikuwa natembea kila siku, nikilala nachoka, nikiamka nachoka, nasikia kama kuna uzito, nasikia sana sana huku mgongoni mwangu huku ndio nasikia kama nimebeba kitu cha uzito. Lakini kimuuliza mama alikuwa anasema unajua mambo ya typhoid. Typhoid kikua unakuta inakuletea mambo ya uzito, utasikia kama umebeba mtu. Kumbe yeye anajua vita ameniwekea. Munisikize kwa makini, mimi nawashauri kwa sababu nawapenda, nina uchungu na ninyi. Ushauri wangu nautoa kwa bure. Ushauri wangu ungekosi hela nyingi, lakini mimi sipendi hela. Siweke hela mbele, naweka upendo, kwa sababu mimi nimejua ukweli. Munisikize kwa makini. Mungu alisema atakayebadilisha maandiko, atakayeongeza alaaniwe. Lakini ukiangalia binadamu wengi wanapandisha, wanaongeza, wanapunguza vitu vingi, ina maana wamelaaniwa. Kama wewe unapunguza unaongeza, maana yake umelaaniwa. Hilo neno Mungu ndo amelitumia, sio wewe. Lakini siku hizi sasa, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Naomba mtu yoyote mtazamaji anayenitazama, anayenisikiliza, mjiepushe na mambo ya ukoo na mambo ya matambiko. Hayo mambo ya matambiko na ukoo ni nguvu za giza, sio nguvu za Mungu. Binadamu wenzangu, mjiepushe na nguvu za ukoo na nguvu za matambiko. Nguvu za ukoo na matambiko, mnaabudu miungu, mnawekeza kwa miungu. Binti, kijana, baba na mama mnaonisikiliza mimi Prophet James Ndayishimiye, mimi nimejua ukweli. Mungu ameniambia ukweli, ndio maana nakuja kuwashauri, kwa sababu mkishawekeza hayo matambiko ukoo, kwa sababu kuna mababu babu, mabibi bibi wa zamani waliozaa mababu zetu walikuwa wanaabudu miungu. Sasa wamewekeza vitu, wakasema kwamba mimi mtoto wangu akizaliwa lazima afanye hii kazi nayoifanya. Kama alikuwa ni mchawi, lazima awe mchawi. Na mtu yoyote mtoto wangu lazima abudu masanamu au lazima akubali matambiko. Asipoweka matambiko vitamzuru. Na ndo hivyo kizazi cha sasa kinavamiwa na ukoo na matambiko. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, kuna vitu vingi Mungu amenionyesha, anazidi kunionyesha, vinauma sana. Unakuta wachungaji wengi wanasema wanatangaza injili, wanaabudu masanamu. Wachungaji wengi wanatangaza injili, wanawekeza matambiko na ukoo. Wachungaji wengi unakuta wana madhabahu ya matambiko, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kadhalika. Hapo nasema usiponisikiliza ulaaniwe. Hilo neno Mungu ndo amelitumia, sio wewe. Watu wengi wanataka kujifanya kama Mungu, matamko ya Mungu aliyosema. Yaani matamko ya Mungu, mwache Mungu aitwe Mungu. Sasa nawashauri kwa siku ya leo, mahali mlipo, mwambie Mungu, najivua sura walionivalisha ili nisipendwe. Navua sura walionivalisha ili nisitajirike. Navua sura walionivalisha ili nisipate maisha mazuri. Kuanzia leo mwambie hivyo Mungu, nivue hizo sura walizonivalisha. Wanavalishwa sura za kutopendwa, za kuchukiwa, mambo kama hayo. Wanabeba mizimu, wanabeba mapepo yaanze kuwaangamiza, kuwaumiza, kuwatesa. Mungu aliniambia kwamba ugonjwa wote dunia nzima ni nguvu za giza, na ugonjwa unaagizwa na maadui zetu. Na uangalie wanaotumia msemo utalaaniwa, utafanya nini usipofanya hivi, ni watu wanatumia nguvu za giza. Hakuna mtu anatumia nguvu za Mungu atasema ulaaniwe, ulaaniwe, utalaaniwa, usipofanya hivi utalaaniwa. Hakuna. Mtoto kama ni baba yako anakuambia utalaaniwa, mama yako anakuambia utalaaniwa, umchunguze vizuri. Wakristo, watu wanamjua Mungu, hawatumii maneno kama hayo ya kulaaniwa. Hapana. Ni ubarikiwe, Mungu akusamehe, Mungu akubariki, Mungu akuponye, Mungu akupiganie. Mambo kama hayo. Hata kama baba yako atakwambia mtoto wangu ndio hatuelewani hivi na hivi, lakini mimi nitazidi kuombea kwa Mungu akupiganie, akuokoe. Lakini unakutana na watu eti ni wachungaji, ulaaniwe mtoto wangu usiponisikiliza, utalaaniwa hivi na hivi, utalaaniwa hivi hivi. Mambo ya kulaaniwa ni wanatumia watu wenye nguvu za giza. Najitoa mfano kwa mama yangu. Sio ya kwamba mama yangu simpendi, mama yangu nampenda, lakini sipendi kile anachofanya. Mimi siwezi kuendana na mchawi. Wachawi ni wadui zangu, wanatesa watu usiku, wanakuja wanalala na wewe, wanakuja kukutesa, wanakuja kukuangamiza bila makosa yoyote.
Wanayoteswa, ngoja niwaambie wana wa Mungu, wanayoteswa ni wale wana wito wa Mungu, ni wale wana hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu usiogope vita, kwa sababu unapigana na ulimwengu mwingine. Unaweza kuzaliwa kwa familia, kumbe familia yako wako ulimwengu mwingine na wewe uko ulimwengu mwingine, vita vitakuwepo. Unapigana na ulimwengu mwingine. Sasa nawaomba kondoo za Bwana, kemea mambo ya ukoo, jitenge na mambo ya ukoo, jitenge na mambo ya matambiko. Mwambie Mungu, kuanzia leo nivue hii soa niivalisha, naomba uondoe mzigo alionibebesha. Nimejitenga na mambo ya ukoo na mambo ya matambiko. Wewe unayerudi nyuma, unarudishwa nyuma. Wewe unayoteseka, ni vitu umewekewa, ni vitu nabebeshwa, ni nguvu za ukoo zinakufuata. Matambiko, hizo nguvu za ukoo na matambiko ni nguvu za shetani ibilisi. Sasa nawaomba kuanzia leo mwanze kukemea. Mkianza kukemea na kujitenga, huyu mwezi wa pili wa tatu lazima utaona mkono wa Mungu na utamshuhudia. Utasema kweli Prophet James Ndayishimiye mambo aliyosema ushauri wake ni ukweli. Mimi nitazidi kuwashauri. Lazima hata niwe peke yangu nikose watu wanisapoti. Sikuja hapa eti nitafute watu wanisapoti. Nafanya vile nimeagizwa na Mungu aliye juu mbinguni. Mimi nafanya huduma, sipati mtu wa kunisapoti, lakini naendelea kutangaza injili, kutangaza ukweli na kuombea watu. Naamini ya kwamba Mungu atanikutanisha na watu wanayemjua Mungu kweli, sio wale wanaotafuta maokoto kwa watu. Mimi sitafuti maokoto kwa watu, maokoto hapana. Natafuta watu wajue Mungu ukweli, wajue ukweli wa Mungu kama nami nilivyojua. Ukweli utaujua. Kitu cha kwanza ni ushauri. Kuna watu wengi wanasema, oh, Prophet James Ndayishimiye, wewe umejuaje mamako ni mchawi? Wachawi unawajuaje kama na wewe sio mchawi? Kama na wewe sio hivi? Ngoja nikwambie, kuanzia leo ulifanye na wewe na Mungu atakusaidia. Wewe mwenyewe mkabidhi moyo wako Mungu aliye juu mbinguni. Mwambie Mungu, mimi kuanzia leo nimekukabidhi moyo wangu na maisha yangu vitawale. Naomba kuwa chombo chako. Na tena uwe ni mtu wa kusamehe. Wewe ufanye hivyo, uwe ni mtu wa kusamehe. Uangalie, Mungu atakufichulia vitu vingi. Munisikize kwa makini. Uanze kujitenga na dhambi, uwe na upendo, umheshimu Mungu, umwambie mimi kuanzia leo nimekukabidhi moyo wangu na maisha yangu. Naomba vitawale. Naomba unipatie roho ya kusamehe. Naomba unibadilishe roho yangu niwe na roho ya kusamehe. Mungu atakufichulia vitu vingi na utavijua. Ndio utaamini ya kwamba Mungu yupo. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Kwa mtu yoyote aliyonisikiza na kunielewa na kuyafanyia kazi, Mungu awabariki.